Ijumaa ya mwisho ya Shaaban, akiwazungumzia masahaba kuhusu Ramadhani, yale ambayo kwamba yanafaa kufanya. Katika hotuba yake kuna pahali Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, watasaddaqu ala fuqaraikum, watasaddaqu ala fuqaraikum, na mutoe sadaka kwa wale mafukara wenu, wa masakinikum, na kwa masikini wenu, wawaqiru kibarakum, muwaheshimu wakubwa zenu, warhamu sigharakum, na muwarehemu muwahurumie wadogo zenu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema watasaddaqu ala fuqaraikum, mutoe sadaka kwa wale mafukara. Pengine kuna mtu amefunga mpaka jioni, maskini hajui atafuturu nini, hao mafukara. Pengine kuna mtu amefunga yeye alala kwa tende tu, tena ile ambayo kwamba msikitini amekuja kufungua mwadhini, hiyo ndio tuonane kesho inshallah taala, aje tena hapa fungua mwadhini, kumekucha. Ndio tukaambiwa sisi tuwe ni wenye kupeana sadaka kwa wale mafukara. Wa masakinikum, vile vile Mtume akasema na masikini pia muwape sadaka. Kisha Mtume akasema wawaqiru kibarakum, muwaheshimu wakubwa zenu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoleta maneno kimpangilio na anayoleta ya muhimu katika Ramadhani kufanywa. Kumbe kuna wawaqiru kibarakum, kuwaheshimu wakubwa, kuwapatia heshima wale ambao kwamba wamekuzidi umri, kuwaheshimu wale ambao kwamba wamekuzidi ilmu, kuwaheshimu wale ambao kwamba unaona wamekuzidi kicheo. Kwa hivyo kila mtu awe ni mwenye kumpatia heshima yule mtu ambaye kwamba anamuona anafaa heshima. Kisha warhamu sigharakum, vile vile nyinyi wakubwa msitake nyinyi kutukuzwa tu, warhamu sigharakum, na nyinyi wakubwa muwasikitikie wale wadogo. Angalia namna inavyobalansiwa hapo. Wewe mdogo muheshimu mkubwa, na wewe mkubwa muhurumie yule mdogo, usimgandamize yule mdogo. Angalia, Uislamu ni dini tamu, wapendwa katika imani. Hata mtoto mdogo pia amepangiwa namna ya kuheshimiwa na kupelekwa katika dini. Si basi umeona ni mdogo basi wewe kuja simama, rudi, ondoka hapo. Muhurumie. Pale kwenye kufungua mwadhini ndio huruma inatakikana pale. Utamwona mtu mzima amekusanya mitende mini misambusa mibajia kwake, na mtoto akigusa anampelekea wewe una heshima na wazee? Si una heshima wewe mzee, huna huruma na mtoto. Si huna heshima na wazee? Ni wewe mzee uwe na huruma na mtoto. Utakapokuwa huruma na mtoto ndio mtoto atajua na huyu mzee hapa kuheshimiwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuwahurumie hawa watoto, hasatan ikiwa mtoto amefunga. Mpe huruma ya hali ya juu. Wasilu arhamakum, muunge koa zenu, muunge vizazi vyenu, muunge jamii yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ikiwa Ramadhani inaingia, basi uwe ni mwenye kuunga ile jamii yako, uiunge usikate. Uwe ni mwenye kuwapigia simu, vipi hali, mnaendeleaje, mko vipi? Tuko sawa bana, sisi mjomba, Ramadhani hii bana, Mungu tu ndiye ajuae. Ukisikia hivyo wewe basi nawe kama kidogo wajielewa, basi sikandende kiangalia hivi, mjomba ametuma futari, alhamdulillah. Mwana wasilu arhamakum. Na siku hizi huwezi kuunga kizazi kwa salamu. Zamani alhamdulillah ulikuwa ukitoka kwenda kumsalimia jamaa yako, ule jamaa akifurahi na akikuheshimu na akikuona ni mtu umemthamini sana. Lakini siku hizi ili kuthaminiwe na uonekane unaitambua jamii, ni kengele ya mpesa iliye ndio utaonekana wewe unaitambua jamii yako. Lakini salamu alaykum, endeleaje, mna neno inshallah. Hata majirani sio kusalimia sisi bwana. Si lazima tuambie wewe hivyo. Majirani pia tusalimia sisi asubuhi. Kwa hiyo wewe kama mjomba, kama shangazi, kama anko, kama ile position ambayo uko nayo kwenye familia yako, na waijue familia yako nani anajiweza nani hajiwezi. Wewe umepata unatuma 1,000 kwa siku, unajua katika familia yako kuna watu kwa siku hata 200 hawaipati. Toa.
Toa hiyo 200, bakisha 800 katika familia, katika watoto wako na mke wako, warushie nao 200. Kwa hiyo wasilu arhamakum, muunge jamaa zenu, muunge familia zenu, muunge vizazi vyenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yafanyike hayo. Wahfadhu alsinatakum, na muzihifadhi. Silu arhamakum wahfadhu alsinatakum, muhifadhi ndimi zenu, muhifadhi ndimi zenu. Kwa nini? Kwa kusema maneno ambayo kwamba hayatakuwa na faida yoyote. Uhifadhi ulimi wako kwa kusengenya, uhifadhi ulimi wako kwa kusema urongo, uhifadhi ulimi wako kwa lolote ambalo kwamba halitomridhisha yule utakayemwambia na halitomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo uhifadhi ulimi wako na muumini mwenzako, uhifadhi ulimi wako na Muislamu mwenzako. Hakikisha lile neno utakalomwambia halitomchoma roho, halitomuudhi, hutomkosea. Kwa hiyo wahfadhu alsinatakum, hifadhi ndimi zenu. Waghaddu amma la yahillu an-nadhru ilayha am yahillu an-nadhra ilayhi, na mufunge macho yenu, muinamishe macho yenu kwa mambo ambayo kwamba hamfai kuangalia. Kwa hiyo wewe ukiona kuna mwanamama yuaja mbele, basi tayari wewe anza kuinamisha macho yako, usimwangalie. Hasa wakati Ramadhani, haya yanazungumzwa ni mambo ya Ramadhani haya. Kwa hivyo usione wewe kufunga ni kufunga tu tumbo, ulimi wako kwa unatukana, unatusi, macho yako yanaangalia pahali pa haramu. Mtume asema funga macho yako, usiangalie pahali ambapo kwamba hufai kuangalia, usiangalie pahali ambapo kwamba hufai kuangalia. Nadhuru ilayhi absarakum, mapahali kwa macho yenu hafai kuangalia. Na mufunge macho yenu kwa yale ambayo kwa masikizi yenu kwa yale ambayo kwamba hamfai kuyasikia. Kwa hiyo ukiona mtu pahali anasengenya, ikiwa huwezi kumwambia usisengenye, ondoka, usisikize. Kuna pahali watu wazungumza maneno si mazuri, ondoka. Kama huwezi kuwakanya kwa njia nzuri, basi ondoka wewe pia usisikilize yale maneno. Kwa hiyo hii ndio saumu ambayo kwamba inatakikana, si saumu ya kufunga tumbo ulimi matusi, si saumu ya kufunga tumbo masikio umepatia wambea na wadaku kukupatia kila wataka kukuletea, bado saumu haijakamilika. Sio wewe umefunga umeka maskani kusudi ili uangalie tu wale wanaoenda Safa wal Marwa, wewe ni hivi tu. Watafikiri sijui uangalia nini? Kuna skati imepita makwenda hivi, mashallah imebana vizuri ile. Ikienda hivi mwingine, usiangalie mambo ambayo kwamba hufai kuangalia. Sasa sisi saumu yetu ni mzito sana kushinda saumu za watu wengine. Tuseme mtu anafunga Saudia na anafunga Kenya, thawabu tofauti. Watu wa Kenya wana thawabu nyingi kwa sababu ile Saudia hakuna hata siku moja ataona skati. Hakuna kule skati skati, kubaliki. Kule anapita mbuburi, kanzu, buburi basi. Huwezi kuona viskati viskati. Kwa hivyo wewe, mimi na wewe tuna mtihani hapa Kenya. Ukitokeza kona hii nayo waje hiyo dombolo. Hasa utaendelea na saumu ama utaangalia dombolo? Ehe, hasa ndio mitihani sisi tuko nayo huko kwetu. Ndio kipindi kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia, awauliza maswahaba zake, hivi nyinyi mnaona ni kina nani ambao kwamba imani yao iko juu zaidi? Anauliza maswahaba. Maswahaba wakasema sisi tunaona watu ambao kwamba imani yao iko juu ni malaika. Imani yao iko juu. Mtume akamwambia, kwa nini malaika wasiamini? Na wao wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo malaika hawezekani kwa imani yao iko juu, kwa sababu tayari wao wako na Mungu, wana kila njia ya kuamini Mungu. Anawaambia mimi ni Mwenyezi Mungu, ndio huyu hapa. Kwa hiyo wao imani yao wanaona yule ambaye kwamba wanafaa kumwabudu. Akasema hebu semeni wengine, nani ambao kwamba imani zao ziko juu? Masahaba akasema basi ni sisi masahaba zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nyinyi masahaba, si mimi niko kwenu, mniona mimi ni mtume, mnaona zile muujiza ninafanya, maajabu yale mnayaona, kwa lazima tumwamini. Akauliza, nyinyi mwaonaje, nani ambao kwamba imani zao ziko juu? Masahaba kwamba sisi hatujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia watu ambao kwamba imani zao zitakuwa juu ni qaumun yatuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, Ni watu watakuja wakati wa mwisho, watakuja kuniamini mimi mtume, wamwamini Mwenyezi Mungu, waamini vitabu vya Allah na hawajaona kwa maandishi tu. Kwa hivyo sisi imani zetu ziko juu, mitihani ni mingi. Sisi tumemwamini mtume bila kumwona, tumesikia tu kulikuwa na Mtume Muhammad, hadithi ndio nasema, Qur'ani ndio nasema, tumeamini kitabu cha Mungu, lakini hatujui huyu Muhammad ni kweli alikuja na kitabu, lakini tukaamini. Kisha kuamini tukaambiwa kutiba alaikum siyam, tukaamini kuna kufunga. Hatuna dalili yoyote sisi, dalili yetu kwamba ni hiki kitabu, haya maneno ya mtume. Kwa hiyo mtume akatusifu sisi, imani zetu ziko juu kuliko masahaba. Sasa kwa nini imani zetu ziwe juu? Kwamba tumeamini bila ya kumwona mtume, na bado tuna na mitihani hii ya miskati na madombolo, ukipita huku ni huyu, ukipita kule, mitihani kibao. Kwa Mwenyezi Mungu atuhifadhi na mitihani kama hii, na atupe subra na atujalie imani ya kuweza kukiona ile ambayo kwamba hafai kuangaliwa. Kuona mara moja yawezekana, lakini mara pili ni madhambi, haifai. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ainun laka wa ainun alaika, jicho la kwanza ni lako na jicho la pili ni maangamivu juu yako. Yaani uweza kuwatembea yeye, mara ametokezea mwanamke ghafla, umemwona amevaa vibaya, alhamdulillah, mshtaraji mwangalie kama, lakini bado tu wewe, mbona huyo amevaa kusudi, ifundi kasahau kweli ama amerora kusudi. Wewe bado umeanza kutoa khutba ndani ya nafsi yako, waandikiwa madhambi Mwenyezi, kwa sababu macho pia anazini, wal ainani tazniani wal ainani tazniani, macho mawili huzini, na kuzini kwake ni an-nadhru, kuangalia. Pale unapoangalia wewe umezini kwa macho. Mpaka hapa tutakoma inshallah. Kama kuna swali lolote tutalijibu, na kama hakuna swali tufunge kwa dua. Tukutane kesho inshallah, Mungu akitupa hai na uzima.
Nina swali.
Ah, bismillah.
Tukitoka kwa subhana rabbil azim tuamke kwa hamida, kufanya hivi iko sawa ama na hivi, yaani iko sawa hivi ama hivi?
Hawe bwana auliza swali lake, ukitoka kwenye rukuu, sema Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu. Je, ni kufanya hivi mikono inue rabbana walakal hamdu, ama ufanye hivi rabbana walakal hamdu, ni ipi iko sawa? Ndivyo wanavyosema. Mimi sikwambii ni ipi iko sawa na ipi haiko sawa, ila nitakujibu kwamba mimi hadithi ambayo nimeiona ni sami Allahu liman hamida. Hii mimi kinukia na watu wafanya, lakini sijaiona hadithi wala sijaona, lakini nimeona tu mimi kinukia na watu fanya hivi, na wala siwezi kusema haiko sawa, kwa sababu elimu ni bahari. So pengine iko, ni mimi tu sijaona, lakini ile ambayo nimeona ni sami Allahu liman hamida, mikono baina jambaik, mikono iwe lingane na hii mabega yako, ama wengine kwambia hata hapa ni sawa. Ama hii nimeikuta mimi na inaendelea mpaka leo, na umenipa mtihani sasa nikaitafute. Inshallah kabla Ramadhani kuisha nitakuletea jibu ya hii. Sawa sawa. Swali lingine?
Hii swala ya tarawih, ukianza kunuia unanuia yote kwa pamoja ama raka mbili mbili?
Ndio. Mashaallah. Swala tarawih wanuia yote kwa pamoja ama wanuia mbili mbili? Swali si hilo. Tarawih waipiga yote kwa pamoja, na waitu usalli sunnatu tarawih 20 rakaati lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ni mbili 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 mbili. Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salatu llaili mathna mathna, swala ya usiku ni raka mbili mbili. Kwa hivyo kila raka mbili swali sunnatu tarawih lillahi ta'ala Allah. Sawa? Allahu a'lam. Ehe, swali lingine? Bismillah. Hakuna. Inshallah khair. Wewe bwana umeniuliza swali lakini sijakujibu. Kidogo macho nasumbua, kuna kitabu nataka nikisome alafu ndio nije nikujibu. Sawa? Uliuliza private, tukamwambia sikujibu private, nitakujibu hapa, si ndio? Sasa kuna kitabu bado mpaka nikipitie, kikipitia tu nitakuletea jibu hapa. Sawa? Abubakar.
Nauliza swali lingine au kuwa inafahamu, lakini kuna mwenye afanyi huwa haelewi. Mtu vile umesema kwa kwamba kuna mtu anaweza akaja hapa akafituria tende na akaenda akalala hadi mpaka kesho yake. Je, inafaa amke usiku na hana chakula, anaweza akalala tu mfululizo koza anajua tu tayari ashanuia kufunga Ramadhani mwezi mzima?
Swali zuri sana. Abubakar radhiallahu anhu, ni kinamu yake radhiallahu anhu, username sio? Radhiallahu anhu auliza, je, mtu anajua yeye hana chochote nyumbani, amefungua mwadhini msikitini na hiyo ndiyo nawaitu soma ghadi mpaka kesho, nyumbani hakuna chakula. Je, alale mpaka usubuhi kwa sababu hana chakula ama aamke? Ni uzuri amke kwa sababu hawezi kukosa maji ya kunywa. Kwa hiyo ni uzuri amke apate ibada ya kula daku. Kula daku ni ibada, si kwamba twala tu kwa kupenda kwetu, tupenda sana kula. Mtume asema kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka. Masahaba waliulizwa swali kama lako, wakaambiwa amka hata kama tende moja ule. Mwingine akaambiwa amka hata kama ni glasi ya maji unywe, ili upate ile sunna kwamba umeamka kufanyaje? Kula daku. Wallahu a'lam. Swali lingine, bismillah. Abobo, lete swali bwana. Haya, la mashallah, bismillah.
Yule bwana anasema watu wa kiitidali hiyo sema Allahu liman hamid waweke mikono hivi. Sasa tukiwa kwa hiyo safu hapo sote tukiweka mikono hivi itakuwaje?
Yule bwana amesema, uliona mimi nilimjibu.
Kwa hivyo mfafanulie zaidi, maanake yeye bado anaendelea kujifunza.
Haya. Bwana wewe ulisema mkono uko vipi?
Niuliza tufanye hivi ama tufanye hivi?
Yeye hani hiyo alikuwa nimeinuka tu, lakini ataka kujua kati ya hii na hii.
Hii eh.
Gani ndio sahihi?
Kwa hivyo mkono ni hivi, usifanye hivi sawa. Hivi sasa utakuwa unapiga jamaa ngumi sukusuku. Utapiga mtu hapo bila kujua. Kwa hivyo ni hapa tu. Sami Allahu liman hamid. Sawa? Kama vile unapofunga swala, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Na mnafikiri mmeeleweka hiyo? Ehe, mfanye vizuri pia kutuweka sawa pale ambapo kwamba hatujaeleza vizuri. Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nawaitu sawma ghadin an adai min yawmi fardha shahri ramadana hadhihi sana fardan alayya imanan wa ihtisaban lillahi ta'ala walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Kabla hatujatia dua msikitini, wanawake wakija kuswali, ambao wanafaa kutoka mbele msikitini wanawake. Kwa hivyo wanaume msifanye haraka ya kutoka, na wanawake nanyi msichelewe kutoka. Mtoke mpotee, si mtoke msimame nje, mtoke mpotee. Na wanaume kidogo mvutevute hapa, ndio mfuate nyuma. Kwa hivyo masala ya kutoka alafu kuzungumza hapo nje ya geti, hairuhusiwi. Kila mtu atoke ende zake, sio tusome tarawih alafu tukitoka nje tutoe story wanaume na wanawake. Kwa hivyo wanawake ndio wanafaa watoke. Hivi ninaposema wanawake ndeni kabisa hivyo. Wanawake watoka mwanzo alafu wanaume nyuma. Salamu alaykum. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nad'uka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban. Allahumma inna nad'uka ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.